Muhimu leo ni kuamsha watu kutoka kwenye usingizi. Kuna jambo lingine ambalo na lenyewe limeshaanza kuwekewa maua au kufagiliwa sana nyakati zetu hizi, halafu linachukuliwa katika namna ya urahisi rahisi tu kwamba yeyote anayetaka kujifunza hawekewi masharti magumu sana, anapewa kipaumbele sana hivi na hivi na hivi, kitu ambacho hakijawahi kutokea katika mifumo yetu au katika maisha yetu ya siku za nyuma. Vitu vingi ukitaka kujifunza ilikuwa lazima utoe gharama kubwa sana ili uweze kuvipata, lakini sasa hivi hawa jamaa wamekuja na elimu ya kutaka kila mtu aijue na aone ni muhimu sana katika maisha yake, kwa sababu hata ukishaijua ina maana wewe utakuwa na daraja la juu zaidi katika eneo lako la kazi. Wewe ndio utapewa kazi, pengine nafasi ya kuongoza wengine, kwa sababu wewe unaijua hii elimu. Elimu hiyo inaitwa akili mnemba au akili bandia. Tushazungumza leo swala la bandia, nishawambia mambo mengi, mifumo yote tunayoishi sasa hivi ni ya bandia. Sasa wanataka kugeuza sasa, badala ya binadamu atumie uwezo wake wa kutumia akili na uhai alionao na muunganiko alionao ndani ya vinasaba vyake, ategemee limashine fulani tu eti ndo aliulize maswali limjibu afanye, yani kila kitu ategemee mavyuma mahospitalini, iingie hii akili mnemba ifanye kazi ya kutibu watu, kuangalia wagonjwa, kuangalia wazee ambao hawajiwezi hivyo. Yani nafasi ambayo ingetumika na binadamu kutatua matatizo ipewe limashine fulani tu ndio inafanya hiyo kazi. Sasa basi, hilo mimi ni la mbali kidogo, sina matatizo nalo kwa sasa. Kwa sasa tatizo langu ni moja. Sisi tunayekubali kwa kihelehele cha kutaka kutatua matatizo yetu ya kiuchumi ili kuona kwamba hii ni digrii nyingine ambayo inaweza kukuweka katika daraja la juu katika sehemu yako ya kazi. Jambo moja ambalo hulijui leo mimi nitakwambia. Akili mnemba sio hivyo mnavyoelezwa. Narudia tena kwa namna nyingine, akili bandia sio hivyo mnavyoelezwa. Yaani manufaa yake, faida zake sio hivyo. Kuna jambo chini ya mkeka limefichwa. Wewe unataka kulazimishwa uamini kuwa msaada mkubwa, ukombozi wa mwanadamu kwa nyakati hizi tunazoishi ili kutatua matatizo kwa wepesi zaidi ni akili mnemba. Ili wewe ukishazama kama vitabu vya dini vilivyotuzamisha kwa miaka 17,000, na hii akili mnemba ikuvirige kabisa, ili sasa ikumeze sasa kama chatu wanavyofanya, ikumeze ikumalize moja kwa moja. Na hili jambo linakwenda kwa kasi kiasi ambacho wanataka wenyewe waliokusudia, wanataka ikifika 2029 liwe lishakamilika, kila kitu kiko sawa sawa. Ina maana maamuzi yote hayatoamliwa tena na binadamu, maamuzi yataamuliwa na mashine ambazo hazina huruma, hazina nini, na itakuwa haziwezi kulaumiwa. Tulaumuje li mashine hiyo? Inaonekana inatisha nikisema hivyo, lakini kuna upande wa pili wa ujumbe huu wa leo. Kasi inakuja kwa sababu wanajua yale mabadiliko, ile shift, ule mpishano nilioeleza awali kwamba umeshawasili na una nguvu kuliko maelezo. Mimi sina maelezo ya kueleza nguvu yake. Kwa hiyo ninachotaka kusema, achana na hiyo kitu, achana na kubabaika.
Ukombozi wa kweli umeshafika, sio huo wa bandia. Hivi tunapozungumza, nawanyoshea mkono nyinyi watu wa vitabu, watu wa dini, vitabu vya dini, Biblia na Kurani na vitabu vingine, ambao mmekuwa mkihubiri na kutangaza kwamba kuna ujio wa pili wa Kristo. Yeyote yule, dhehebu lolote lile lilikuwa nazungumza hivyo, hayo na yenyewe yalikuwa ni maelezo ya uongo, kwa sababu hivi tunavyozungumza Kristo ameshawasili. Kristo alikuja hapa kufundisha mambo ya kiroho. Nyinyi miaka ya 325 pale wapi wanaita sasa hivi ni Uturuki pale, Constantinople, something like that. Walikutana maaskofu na watu maarufu wanaohusika na mambo ya uandishi na watafsiri wa lugha na nini, wakavikusanya vitabu vyote vilivyokuweko duniani ambavyo ndio vilichukuliwa pale Alexandria kwenye maktaba kuu, ambayo vitabu vile vyaandikwa na wazee wetu wa Afrika, wazee wetu ngozi hii ya kwangu hii, pale Alexandria vikakusanywa vyote vile, vyote vilivyoonekana vina maana ya kuwaamsha watu vikawekwa pembeni na vikatengenezewa kwamba hivi vitabu kuanzia leo visitumike, vikatangazwa kwamba vina makufuru. Kwa hiyo wakachagua vile vitabu wanavyoona vitawafaa ili vionekane kwamba hivyo sasa ndio vitakatifu, ndio vikatengenezwa vitabu, na ndio tuna Biblia mnayoiona leo hii. Ni mchanganyiko wa vitabu vingi sana, vingi mno, ndio masimulizi mbalimbali. Kwa hiyo basi ina maana hata hiyo ajenda aliyokuja nayo Kristo duniani ikafutwa, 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 ikawekwa mbadala nyingine ya ovyo ovyo ambayo inaeleza kwamba kutakuweko yeye kurudi mara ya pili hapa katika mwili na nguvu zote za utukufu. Na nguvu zote za utukufu. Lakini kumbe yeye alikuwa anafundisha mambo ya nini? Ya kiroho. Na maana ya kiroho maana yake nini? Maana ya kujitambua. Aha, kujitambua ndani ya roho. Aha. Katika kuabudu, uabudu namna gani? Aha, katika roho na kweli. Aha. Kwa hiyo kweli kaondolewa. Kuabudu kiroho ikaondolewa. Ikawekwa sasa mtu aonekane anateseka kwa mwili, aonekane atarudi akiwa na mwili na nguvu kuu. Sasa basi narudi tena kwenye mada. Manake mada hapa ni kwamba Kristo amesharudi. Hii habari ya kurudi mara ya pili, watu waangalie mawinguni, hiyo haipo. Ameshakuja. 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 Kwa sababu gani? Nyinyi mlikuwa mmeficha mambo aliyofundisha ambayo ni ya kiroho. Sasa tuone itakuwaje, kwa sababu yeye amesharudi sasa kiroho. Namna vile vile alivyokuwa anafundisha, amekuja kiroho. Kama alivyokusudia kufundisha, amekuja kiroho. Kwa hiyo wale ambao wameshajiweka kwenye mstari unaolingana na yale mawimbi yanayotoka huko zilikotoka DNA, sasa hivi wameshampokea, wanaye na wanafanya kazi, wako barabarani tunavyozungumza hivi, dunia hii. Kwa hiyo maana yangu ni nini? Maana yangu ni kwamba hao wanaokuja na hizi njama za hii wanaita akili mnemba au akili bandia, na wanataka target lake liwe, yani lengo lao litimie 2029. Hawatapata kitu, hawatafanikiwa. Hawatafanikiwa kwa sababu gani? Kristo kwa kuwa yuko hapa tayari kiroho, na nyinyi mmeshamhubiri, mmeshamtangaza nyinyi watu wa vitabu, mmeshamtangaza, hasa nyinyi kitabu cha Biblia mmeshamtangaza sana kwamba ana nguvu. Sasa nguvu mlizoeleza huko ni nguvu zile mlizoziona alizokuwa anawaponya kutokana na maandiko yaliyoko humo, anawaponya watu kimiujiza. Sasa mimi nataka niwape homework hapa, mtafakari kama yeye amekuja kiroho, nguvu yake iko namna gani? Sasa kwa yeyote anayetaka kupambana na nguvu hiyo, hakuna mtu wa kumkataza.
Si aendelee? Sawa, aendelee, ataona matokeo yake. Kwani hili ni jambo la kutishana bwana? Hakuna kutishana, kwa sababu ukweli umerudi. Na tuko hapa kuongea ukweli kwa sababu ukweli umerudi. Na tuko hapa kupokea haya yote kutoka kwenye roho, kwa sababu roho imerudi. Kristo amerudi kiroho. Kristo mhenga namba moja amerudi. Kristo mtoto wa Afrika amerudi, lakini kiroho. Sasa nyinyi wa Afrika wengine au nyinyi watu weusi wengine ambao mnachagiza sasa hivi na kuhamasisha watu kurudi kwenye desturi na mila, lakini katika namna ya kuabudu kwa njia ya masanamu. Nikisema masanamu nataka tuelewane hapa. Sanamu ya kwanza, ibada za kwanza zinazohusisha masanamu ambazo ziko wazi kwa sasa hivi na ambazo ndio wanachagiza baadhi ya Waafrika kabisa wenye ngozi kama ya kwangu, wanataka watu warudi kwa ajili wakaendelee na matambiko kwa ajili ya kuabudu wahenga. Hawa wanapishana. Hawa wanapishana na hizi habari njema ninazozileta hapa, wanapishana nazo kwa sababu swala hapa sio mambo yanayoonekana au katika namna ya ibada za wazi. Za wazi. Hapa badala yake ni kwamba, na ndio ambao ulipigwa vita na Kristo alivyokuja akawa anafundisha Waafrika wenzie kwamba hii habari hii hapana, sio yenyewe, sio sawa sawa. Kiroho zaidi, jitambue kwa sababu wewe una uungu ndani yako. Sasa basi, mimi siku za nyuma nimeshalizungumza hili swala kuhusiana na kwamba sisi hatuhitaji sisi kwenda kwenye makaburi, tunahitaji sisi tuingie ndani ya roho. Ndani ya roho tuwakumbuke wahenga wetu kwa njia hiyo. Na ndio jambo ambalo limekuwa likiendelea. Si wengine tumekuwa tukiendelea nao siku zote, na nilieleza mfano wake kwamba mimi mpaka hivi leo nikitaka nikaamua nataka nisikilize mawaidha aliyonipa mama yangu wakati wa malezi na asikia. Na vile hali kadhalika baba yangu nikitaka na tune tu nasema okay, nataka nimsikie baba, napata ile picha ya maono alivyokuwa ananiambia ile mambo na sauti na kila kitu. Sasa mimi niende kaburini kwake kufanya nini? Niende kufanya nini? Mambo yote ni kiroho. Tumekaa tumepotezeana muda. Kwa hiyo wakati umefika muelewe kabisa kwamba Kristo amesharudi, lakini kiroho yupo. Wale wote ambao wataleta, kama ninavyozungumza siku zote, watakaoleta ubishi ubishi, basi tukutane kwenye comment. Mambo yote tukutane kwenye comment, huko tutajua la kufanya. Tutajibizana huko kwa huko. Asanteni sana kwa kunisikiliza.